Namna ambavyo timu yenu inazidi kwenda haikuwa na matokeo mazuri, lakini kwa pointi moja hii ina maana gani kwenu hasa leo hii?
Kwa pointi moja hii nahisi kidogo kuna stage kidogo, hata wewe mwenyewe unaona kuna stage kidogo tuseme kama vile tumebadilika, kwa sababu tuna michezo yetu ya nyuma hatukuweza kucheza vizuri kama hivi, japo ndio hivyo tukapata matokeo yenyewe, matokeo yetu ndio ikawa shida kwetu, lakini leo tumepata suluhu, tunashukuru, ni matokeo ya mchezo.
Mashabiki wa Dortmund hawachoki kuwafuata popote pale mlipo, na nawaona hapa wamefika. Kitu fulani hasa cha kuwaambia, lengo tu la kuwatia moyo zaidi.
Sisi tunachowashauri kwamba wasitukatie tamaa, sisi bado tunapambana, tunafanya juhudi katika mazoezi yetu ili mradi tu kuwapa kile kinachostahili mashabiki wetu. Hata wewe mwenyewe unaona michezo iliyopita na mchezo wa leo tulivyocheza ni tofauti. Kwa hiyo kuna stage moja tumehama kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Naona ni hayo tu.
Asante Philemon.
Tunashukuru.
Ni Philemon Masenga huyo
Kwa mali tatu ndio
team captain wa timu ya Dortmund akisema haya aliyosema. Na hapa niko na Shaban Chalo kwa upande wa Pingo. Shaban, mlikuwa kwenye uwanja wa nyumbani leo hii, lakini mambo yakawa magumu, Dortmund wakaba mbavu zaidi. Hamkuwa sawa kwenye eneo lipi?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Lakini unaweza kusema kwamba imetukaba sehemu zote kwa sababu wenyewe walijiandaa kucheza na sisi, kwa sababu wanajua ubora wetu na madhaifu yetu. Kwa sisi tulitumia madhaifu yao, lakini wao wenyewe walikuwa sahihi kwenye kukamilisha madhaifu yao ambayo tuliyaona.
Mashabiki wa Pingo wako hapa kuwalaki kile ambacho mnafanya, lakini imekuwa ngumu na imekuwa nyepesi zaidi, niseme hivyo, kwa pointi moja. Pointi moja kwenu ina maana gani?
Kwanza kuhusu mashabiki hao mimi siwashangai kwa sababu ni kawaida yao. Tunapocheza mechi ya kirafiki, haijalishi tumepoteza au tumeshinda, lakini tunaona masaa yao tangu mechi ya kirafiki mpaka tuko kwenye mashindano, tunaona masaa yao na tunashukuru kwa mechi hii pointi moja tutaweza kutufikisha kwa mbele ambapo tunaelekea.
Asante na hongera pia kwa pointi moja. Naam, ni Shaban Chalo huyo akisema haya aliyosema. Na hapa sasa niko na head coach wa timu ya Dortmund. Mwalimu, kwanza nikupe hongera kwa mchezo huu wa leo. Uliniahidi tukifanya interview ya mwisho kabla ya hii. Leo hii nimeona mabadiliko kiasi fulani kwa upande wa Dortmund. Siri hasa ilikuwa wapi? Nini hasa uliwaambia? Nini hasa uliwalisha wachezaji wako?
Kama nane
Mashabiki wa soka wa Dortmund wako hapa pia wakiona namna gani mambo yanazidi kuwa. Unaweza kuambia nini kama kuwaahidi hivi kwenye game yenu ifuatayo? Ambacho ameamini amefanya. Ndio maana leo hii imekuwa kama si ngumu zaidi kwao. Lakini hapa pia niko na coach wa Pingo. Mwalimu, hongera kwa mchezo, hongera pia kwa pointi tatu.
Da, tunamshukuru Mungu.
Umeshindwa kutumia kiwanja chako cha nyumbani leo ipasavyo, ukabanwa mbavu na Dortmund. Shida hasa ilikuwa wapi kuambua hii pointi moja?
Kitu cha kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Ila wapinzani leo wamejipanga, wapo vizuri, naweza nikasema hivyo. Tofauti na ilivyokuwa tulikuwa tunategemea. Unaona? Kwa hiyo tulicheza ila mengi tugharimu kutokana tuliwadharau, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Nataka kutokea vile basi kufanya sababu mbili pale mradi tupate, maana wapinzani walikuwa wako nguvu nao pia.
Unakubaliana na mimi kwamba sabu za lazima, amini kuumia kwa Shafi Lumaliza pamoja na Ramadhan Sejo kumewafanya leo hii kuondoka na hii pointi tatu?
Yaani hiyo pia inachangia kwa sababu ukiangalia kama Lamu tangu mechi ya kwanza mpaka mechi hajawahi kutoka. Ukiangalia kama Shafi tunatoka mechi ya kwanza mpaka mechi hii, yani kikosi first 11 kabisa. Kuumia watu kama wale unakuwa unaumiza kichwa sana. Lakini Mungu kabariki hivi soka.
Neno zuri kwa mashabiki wa Pingo.
Mashabiki wa Pingo, mimi maneno yangu yale yale, wasichoke, tunawapenda na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapa kitu kizuri.
Hongera mwalimu na asante pia. Yes, na huyo ndiye alikuwa mwalimu wa Pingo akisema haya aliyosema. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa kwenye viwanja vya Pingo. Nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest. Mimi ni Nasli Matinge Samje wa Radha kutoka A Sports. Kwa heri.